Karibu Uchambuzi TV kwa habari mbalimbali za michezo pamoja na burudani kitaifa pamoja na kimataifa. Hapa ndo nyumbani kwenye habari za michezo na burudani. Karibu sana ndani ya Uchambuzi TV. Nikukaribishe wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli hii, hakikisha basi una subscribe kwa kubonyeza maandishi mekundu chini ya video yako hapo na kisha kubonyeza alama ya kengele ili usipitwe na taarifa zetu kila siku masaa 24. Lakini itakuwa ni vyema zaidi ukituandikia kwamba unatutazama kutokea mkoa gani au kutokea nchi gani popote pale duniani ambako unaitazama Uchambuzi TV. Moja kwa moja twende kwenye suala zima ambalo linahusiana na mchezaji mpya wa Dar es Salaam Young Africans Tuisila Kisinda, ambalo ndilo jambo kubwa sana hii siku leo, ambapo sasa Tuisila Kisinda inaonekana hatambuliki rasmi na TFF na hivyo hawezi kucheza kwenye michezo mbalimbali ya klabu bingwa barani Afrika pamoja na ligi kuu Tanzania bara. Hii imekuja mara baada ya TFF kuweza kukataa usajili huo na kusema ya kwamba mchezaji huyo alisajiliwa ingali dirisha la usajili limekwisha kufungwa. Lakini alokuwa msemaji wa Dar es Salaam Young Africans Haji Sunday Manara ameendelea kuangukia TFF huku akisema ya kwamba TFF inawaonea sana Dar es Salaam Young Africans, huku akihusisha tukio lake la kuweza kufungiwa kutojihusisha na michezo ya yoyote ile nchini Tanzania kwa muda wa miaka miwili na kulipa faini kubwa sana, ambapo Haji Sunday Manara ameweza kusema TFF wana uonevu mkubwa sana kwenye klabu ya Yanga na hili swala la Tuisila Kisinda kuweza kufungiwa sio sahihi kutokana na kwamba mchezaji huyo alisajiliwa ndani ya muda. Mchezaji huyo anaonekana kwamba alisajiliwa siku ya mwisho kabisa kabla ya dirisha la usajili kufungwa, na hivyo Haji Sunday Manara kuweza kusema ya kwamba TFF wanawaonea sana Dar es Salaam Young Africans kwa kile ambacho kinaendelea mpaka hivi sasa juu ya suala la Tuisila Kisinda. Mchezaji huyo inaonekana ya kwamba alisajiliwa nje ya muda na TFF siku leo kuweza kuandika barua rasmi kabisa na kusema ya kwamba Tuisila Kisinda hatambuliki kama ni mchezaji wa Dar es Salaam Young Africans kutokana na usajili wake kuchelewa. Nini maoni yako kutokana na hiki ambacho kinaendelea kwa mchezaji Tuisila Kisinda, lakini vile Haji Sunday Manara ambavyo amezungumza kutokana na kwamba TFF wanawaonea Dar es Salaam Young Africans? Utaacha komenti yako hapo huko ukiniambia unatutazama kutokea wapi, itakuwa ni jambo zuri kuliko. Lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembelea Uchambuzi TV, hakikisha una subscribe ili usipitwe na taarifa zetu kila siku masaa 24. Asante sana, endelea kuwa nasi Uchambuzi TV kwa habari mbalimbali za michezo pamoja na burudani kila siku masaa 24.